Singapore.
Software tu.
Hiyo Singapore ni yake hiyo. Sisi tunaenda Canaan. Hakuna siku nimeitisha kuwa katika serikali ya William Ruto. Na hawa jamaa wanne ambao waliingia kwenye serikali, William Ruto alikuwa na wa approach yeye mwenyewe. Mtu asikudanganya ati ODM ilikaa chini ikasema, by the way, ni kina nani tunaweza tuma, Sifuna, are you interested?
Experts.
There was nothing like that. There was nothing like that. Mimi ninakumbuka kabla matangazo haya yafanywe, Baba Raila Amolo Odinga tukakaa na yeye, alikuwa Dubai, tuko kwenye simu, akasema, Sifuna, nataka utoe statement. Manake ile picha, sijui naweza itaje, mfumo ambao baba alikuwa anataka wakati ule haukuwa mfumo kwamba eti watu wachache waingie kwenye serikali waende kukula huko.
Waingie.
Hapana. Baba idea yake ilikuwa we need to stabilize the country, kwa sababu wakati huo kulikuwa na machafuko mengi ya Gen Z. Tuweze kustabilize nchi na tusikizane na hawa jamaa wa UDA kwamba kwanza baba alikuwa akisema bunge ni kama limepoteza mamlaka yake, wananchi wamechukua mamlaka yake, wamechukua mamlaka ya pale mahakamani na walikuwa wanaenda kwa huyu William Ruto.
Supreme Court. Kwa hapo.
Sisi sote tunajua hii historia. Na akasema tusikizane na hawa kwamba we are not coming there to do anything else other than kustabilize nchi na tusikizane timelines fulani ya vitu fulani ziweze kufanywa, na mwisho wa hii agreement itakuwa ni lini, na tupange uchaguzi mpya ile unaweza kurudisha ile legitimacy ya wananchi kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa.
Stabilize the country. Wakenya pamoja.
Wengine wakaona huyu mzee nyama ndio hii imewekwa hapa na anataka kuleta mambo mingi sijui nini.
Imetolewa mdomoni.
Wao wakaulizwa, we boss, utachukua hii kitu ama hapana? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ni siku moja mimi nataka hawa jamaa wa broad based waje hapa kwenye hii mahojiano na wakuje na Sifuna na kila mtu abebe kitabu chake. Yaani kama wewe ni Muislamu uje na Quran, kama wewe ni Mkristo uje na Biblia, tukule kiapo, alafu tufanye mazungumzo.
Uje na Biblia.